Hemu niache nipite bwana. We mwanamke, mimi nitakutia teke la shingo ujue. Wewe unijui vizuri.
Naomba uondoke. Ninaomba uondoke.
Nipe mwanangu niondoke naye.
Mwanako yupi? Mwanako yupi?
Mi hapa stoki ujue, nakwambia kabisa mi hapa stoki kama hujanipa mwanangu. We vipi bwana?
Hivi wewe? Hivi wewe mwanaume?
Ehe.
Stop.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Unataka nini? Unatafuta nini? Unatafuta nini?
Mimi namtaka mtoto wangu. Mimi sasa hivi nina akili timamu, najielewa, naweza kumuongoza mtoto.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Nilikuwa wapi vipi?
Miaka yote yote umenitelekeza mimi na mimba. Ulikuwa wapi siku zote?
Hey, hey.
Sasa si ndo nimekuja rasmi.
Habari.
We vipi? Hapa sio shwari mzee wangu, umesikia?
Sio.
Umemwona huyu mwanamke huyu? Huwa analeta pigo za ajabu ujue. Mimi nimekuja hapa, mi baba ule mtoto au vipi bwana?
Hebu sogea.
Sikia nikwambie baba.
Namtaka mwanangu nikamlee.
Si
We vipi?
Hebu ngoja.
iko hivi.
Huyu unamjua?
Mimi huyu namjua. Huyu ni mwanaume wangu namjua toka miaka ya nyuma, alinipa mimba ndo ambaye alinitelekeza na yule mtoto. Mimi nimesumbuka, nimeteseka na tumbo langu, sijapata shilingi 10. Yaani hana chochote ambacho anaweza kujitetea kwamba ana haki na huyo mtoto. Sio kwa
Wewe ni afu bwana, ngoja wewe nipe mwanangu bwana wewe.
Hebu sikiliza, ngoja, sikiliza. Sikiliza.
Ngoja
Hamna kuna mtoto.
Hii nyumba ni ya kwangu mimi.
nikamfuate mwenyewe.
Ulikuwa wapi siku zote?
Hauna mamlaka ya kutoka unapotoka uingie katika nyumba yangu. Ninaposikiliza shauri langu, pengine naweza nikakusaidia wewe. Wewe unatoka wapi ili kuja kufuata mtoto? Huyu dada amekaa hapa miaka 5, sijawahi kumuona aje mwanaume, aje ndugu yake mwanaume, ama aje mtu yoyote.
Nisikilize, nisikilize.
Wewe nani?
Mimi na akili timamu ujue. Mimi najielewa. Kwa hiyo sasa hivi nimemfuata mtoto. Mimi najua nitamuongoza vipi, nitamlea vipi na atakuwa sawa.
Wewe huyo mtoto umemlea katika njia ipi?
Kumlea ndo nini? Kwani alipofikia hawezi kulelewa? Alipofikia hahitaji malezi? Si anahitaji malezi?
Nyinyi ndiyo mnaosababisha vifo vya watu,
Ulikuwa wapi mwana?
Unaona watu wanataka ili mradi mimi nionyeshe sura yangu nyingine.
mnaochafua amani ya watu katika maisha.
Yaani nini? Yaani nini?
Mimi nitakuja nipasue mtu hapa. Naambia kabisa.
Shida nini? Yaani shida ni nini? Mbona kelele?
Huyu mwanamke nampiga teke la shingo sasa hivi. Mimi namtaka mwanangu, shida nini? Nini wana?
Sitoi.
Wewe mwanao yuko wapi?
Sitoi mtoto.
Mwanao yuko wapi?
Yupo ndani huko.
Kila mtu hapo. Ah, kwema mzee.
Ah, kwema, habari.
Salama kabisa.
Salama vipi?
Mbona sijakuzoea hivyo?
Bora bonge umekuja.
Ah, nimepumzika zangu ndani.
Mbona vurugu tena hapa?
Umeona?
Ah, sasa angeongea mmoja mmoja. Angeongea mmoja. Wewe unampata yule? Wewe unampata yule, mbona una adabu wewe? Mtu mzima anaongea unapiga kelele, maana yake nini sasa? Kwamba unajua kuongea sana? Lazima tuwasikilizane bwana mzee wangu wewe nakusikiliza.
Mimi nimepumzika zangu ndani.
Ndio.
Huyu binti mimi ni mpangaji wangu.
Nafahamu.
Amepanga miaka 5 hapa.
Ndio.
Shida zake anapambana nazo mwenyewe, namwangalia jinsi anavyoilinda familia yake na mwanawe.
Ndio. Ndio, ndio.
Sikuwahi kumuona mwanaume, sikuwahi kumuona nini.
Ndio. Ndio.
Sasa huyu bwana amekuja saa hizi nasikia fujo mpaka mlango unataka kuvunjwa.
Ah.
Sasa si mwanangu.
Natoka anasema yeye anataka mtoto.
Wewe subiri basi kwanza, subiri mtu anaongea.
Na ndio maana nikamwambia
Wewe sasa ngoja wewe bwana mtu kuulize. Dada wewe, huyu ni mzazi mwenzio.
Ndio.
Wewe mwanzo ulikuwa wapi? Ulivyofanya uharibifu mwanzo ulikuwa wapi? Kwenye kuiangalia mimba, kuilea mimba mpaka mtoto anazaliwa, kuangalia mtoto anakuwa vipi?
Mimi nilikuwa harakati na seti mifumo, sasa hivi mimi niko sawa.
Sasa hizo harakati zako lazima ukubaliane na matokeo. Hizo harakati zako lazima uangalie watu wana misingi yao. Huyo mwanamke kakuonyesha ushujaa, hakutaka kuleta mambo mengi. Mtoto mimba kaitunza mwenyewe, mtoto kamzaa mwenyewe, mtoto anamlea mwenyewe, hajataka vurugu mechi.
Yaani baba alivyoanza, alivyoona amefanya uharibifu, akakimbia mpaka mji.
Ndio nimetoka nimeenda kuforce, nipe mwanangu mimi niondoke naye. We vipi bwana?
Kwa hiyo wewe ukamkimbia mtoto, sasa hivi ndio utakao ujifanyia wewe baba bora, unajua kuongoza, si ndio maana yake?
Baba bora bora baba huyo.
Nashangaa. Wewe vipi bwana wewe?
Bigi, mimi na akili timamu ujue.
Sasa hizo akili zako timamu.
Mimi sishindi kumuongoza ujue.
Mwanzo ulikuwa wapi? Mwanzo ulikuwa wapi? Hawa labda mimi niwaambie kitu. Ngojeni. Wewe niwaambie kitu. Hawa ndio wanaoleta vurugu dakika ya mwisho, watu wanakuja kupigizana makelele, wanamwitia mwizi anachoma moto. Wewe usianzishe vurugu kasababisha taharuki hapa.
Toka.
Hey, unaona sasa? Unaona hicho ndio unachokitaka.
Asisikie usisikie.
Unataka machafuko?
Apigwe huyo.